Tazama KTN Leo na Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za KTN Leo. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe jioni hii. Kama ilivyo ada, tupate vidokezo.
My wounds were rotting, and even moving myself was a problem because even urinating, I was urinating on a basin.
Visa vya wake kuwadhulumu waume vyaendelea, ambapo sasa mwanamume mmoja alazwa baada ya kuchomwa kwa maji moto mwili mzima. Familia ya Meshack Yebei yatofautiana na kauli za naibu rais kwamba mtu huyo alikuwa shahidi wake ICC. Baada ya KNUT sasa KUPPET wafanya kikao na waziri wa leba, huku watafiti wakihofu kwamba watetezi wa walimu wana njama fiche. Na michezoni, shirikisho la riadha nchini kutoa adhabu ya Rita Jeptoo wiki ijayo. Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni Merisha Owiti. Tunaanza kuhusiana na maswala ya mashahidi wa ICC. Familia ya Meshack Yebei aliyeuawa katika kaunti ya Uasin Gishu na kudaiwa kuwa shahidi wa ICC imekosoa vikali kauli kwamba mtu huyo alikuwa shahidi kwenye kesi inayomkabili naibu Rais William Ruto. Wakati huo huo, wasiwasi umeendelea kuzingira familia hiyo hasa kutokana na mazingira ya kifo chake. Mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed anatupa taswira kamili kufuatia hisia tofauti zinazotolewa kuhusu kifo cha Yebei.
Wingu la wasiwasi limetanda na kutamalaki katika boma hili la Meshack Yebei. Upweke na huzuni umempokonya mjane huyu furaha na kumvisha madhila yasiyoelezeka. Mara ya mwisho kumwona mpendwa wao Meshack Yebei ilikuwa tarehe 28 mwezi Disemba alipompeleka mwanawe hospitalini kule Turbo.
Wife answered and said that Meshack left at about 12 to go and buy water for the kid that never came back. And as at that time, which was about 3 o'clock, there was no report as to where Meshack was.
Sasa akatoka akafunga gari na akatoka akaenda kununua maji, na tangu siku hiyo hajairudi.
Familia hii bado inasisitiza kuwa Meshack hakuwa shahidi wa ICC. Hii ni licha ya naibu rais William Ruto kupitia wakili wake Karim Khan kukiri kuwa alikuwa shahidi katika kesi inayomkabili katika mahakama ya ICC.
But what I know is the deputy president was the party leader for URP, whereas Meshack stood independent or away from that. And as you know, the deputy president was the KANU appointment in 2002, while Meshack was in NAK. So, of course, those were two main opposing sides. And then when it came to 2007, when the deputy president was in ODM, Meshack was in PNU, which was also a direct contrast.
Kwa ufupi, maisha yake ilikuwa maisha mzuri sana. Alikuwa mtu mwenye furaha. Tuliishi naye kama bwana na alikuwa rafiki wangu wa karibu sana. Hii ndiye alikuwa anani encourage wakati niko discouraged. Nilikuwa napenda watoto wake sana.
Mwezi wa Septemba kulikuwa na madai kuwa maisha yake yamo hatarini, lakini siku moja tu baada ya kupotea kwake walipata arafa iliyodokeza kwa lugha ya Kalenjin kuwa wapo nchini Uganda na kwamba wako salama kwenye kikao na maafisa wa ICC. Siku mbili baadaye mwili wake ukapatikana.
I personally identified him by the looks, first of all of his face, because the facial structure, though significantly affected or destroyed, we could still find the figure. Two, the lower teeth structure looked like that of himself. We also looked at the toes and the hands.
My husband hakuwahi mention na sikuwahi sikia kwamba akisema yeye ni witness wa ICC.
Nilikuwa tu nasikia allegations ya watu kwamba ati yeye ni ICC witness, lakini hakuwahi niambia.
Mapema hii leo muungano wa Jubilee umetoa taarifa rasmi kuhusu swala nzima.
If Meshack Yebei was a witness of the defense, how come the prosecution through Ken Wafula got access in its dealings to a defense witness, one Meshack Yebei? On what grounds are they collaborating with the defense witness? To what extent has the OTP interfered with the defense in this manner? Are there filings or official documents to establish the prosecution bona fide?
Familia hii inapania kumzika mpendwa wao siku ya Jumamosi, lakini sintofahamu inaendelea kuwabana na kuwakabili kuhusu kifo chake. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Tukiachana na hayo, mwanamume mmoja amelazwa katika hospitali moja hapa Nairobi baada ya mkewe kumchoma kwa maji moto. Akizungumza na KTN Leo akiwa kitandani mwake, mwanamume huyo amesema kwamba baada ya kumchoma mkewe kwa jina Alice Wairimu alimfungia chumbani na kutoweka. Madaktari wanasema mtu huyu aligunduliwa akiwa ameanza kuoza sehemu za mwili zilizokuwa zimechomwa. Elvis Kosgei anaarifu.
Swala la wanawake kuwapiga na hata kuwajeruhi wanaume zao si jambo geni, ni uozo ulioanza kuzoeleka katika jamii. Tunakumbana na Peter Mreithi katika hospitali ya St Francis hapa Kasarani. Majuzi amevuliwa ugumegume wake na mke wake kwa kurushiwa stovu iliyokuwa kiwaka kisha kumwagiwa maji ya moto.
She threw the burning stove at me, and then the fire got my shirt. I had a shirt, and within no time I was burning.
Kariuki anadai mzozo mdogo uliozuka baina yao ulimsababishia yote hayo. La kuwatoa moyo ni kuwa baada ya mke wake waliopata naye watoto wawili kumchoma kisha kumfungia chumbani kwa muda mrefu, huku akimtishia kufyata ulimi wake.
Yesterday I was supposed to go back to the theater because the wounds, some of the areas, the wounds have not healed.
Kulingana na Daktari Peter Msembi, Kariuki alichelewa kufika hospitalini, hivyo baadhi ya viungo vyake vya mwili.
The problem that was there is that there was some delay, and when the patient was coming to the hospital the first time, the wounds were infected with bacteria.
Kariuki anadai wamekuwa na ugomvi tangu awali.
Contractures of the upper limbs. She may not be in a position again to get, so she could have gone into what we call permanent incapacity.
Mreithi sasa amepiga ripoti kwa kituo cha polisi cha Ruiru, ila hadi kufikia sasa mkewe Alice Wairimu Maina hajakamatwa.
It's like she just wanted to hurt me.
Swala la uozo katika jamii imekithiri pakubwa, huku kila uchao tukiamkia visa vya kuwatua na kututisha nyoyo. Sasa ni jukumu la sheria kuchukua mkondo wake. Elvis Kosgei, KTN Leo.
Tukiingilia swala la mgomo wa walimu, siku moja baada ya mazungumzo kati ya chama cha KNUT na serikali kugonga mwamba, chama cha KUPPET leo kimefika mbele ya waziri wa leba, lakini mazungumzo hayo vile vile yamegonga mwamba. Chama cha KUPPET kimedinda nyongeza ya tume ya TSC kwenye marupurupu ya walimu, wakisema kuwa wanachodai ni nyongeza ya mishahara kwa walimu kwa kati ya 100% hadi 150%. Taarifa hiyo tutakuletea katika muda usiokuwa mrefu. Kwanza, je, migomo kwenye sekta ya elimu ambayo imekuwa ikitangazwa siku baada ya siku ina manufaa kwa mwalimu pekee au kwa mwanafunzi vilevile? Washikadau na watafiti kwenye masuala ya elimu sasa wanasema kwamba migomo hiyo imekuwa ikichangia katika kushuka kwa viwango vya elimu nchini. Saida Swaleh anatathmini swala hilo.
Wakiwa kwenye shughuli zao za kila siku, Jane Amondi na mamake Helen Akoth ni mojawapo ya familia zilizochoshwa na migomo ya walimu ya mara kwa mara. Amondi alifanya mtihani wake wa KCPE mwaka uliopita na hajaridhishwa na matokeo yake, kisa na maana.
I strike twice. I said that I was not good in composition and science. So they were supposed to, if they were there, they could have explained better the things that I didn't know.
Since they were not there, I didn't get them better now.
Angepata hata 430 kama ni mbaya. Hata yeye alikuwa anatarajia hiyo 430. Na sasa hiyo strike ilimrudisha chini kidogo.
Umekuwa mtazamo wa wengi kuwa wawakilishi wa walimu wamechukua majukumu ya Wizara ya Elimu humu nchini. Kulingana na shirika la Elimu Coalition, migomo ya walimu imegeuzwa kuwa njia ya vyama kuonyesha ubabe wao.
Where on this earth can a union dictate the amount of school fees that will be paid in a school? Where on this earth can a union dictate the headmistress to teach in a particular school and the one not to teach in a particular school? It is because the Ministry of Education is just not serious. It is just not on top of things in this country.
Kulingana na wakereketo hao wa elimu, wanafunzi na wazazi ndio waathiriwa wakuu katika migomo. Sasa wanasema endapo hatua haitachukuliwa, sekta ya elimu itazidi kudidimia.
Mbona rais asifunge hizo shule zote? Manake shule sio za walimu, shule ni za wazazi, taxpayers na serikali. Afunge hizo shule zote na kukuwe na national dialogue ili tujue tutaongoza vipi hii sekta ya elimu.
Inakisiwa kuwa walimu wanapogoma, kadri vipindi 8 vya masomo hupotea, huku mafunzo yakiwa yanaendelea katika shule za kibinafsi. Je, wao pia wamezingatiwa katika ombi lililotumwa kwa rais?
Elimu ni ya umma. You know, it's a public good. Hatuwezi sasa weka maslahi ya wale ambao wanasomea katika shule za kibinafsi zaidi kushinda vile ambavyo tunazingatia hawa ambao wanasomea katika shule za umma.
Ni hivi majuzi tu pale KTN ilizuru kaunti ya Machakos na kukutana na wanafunzi wa darasa la 7 katika shule za umma. Wengi walishindwa kusoma vizuri na kuelewa vitabu vinavyotumika katika darasa la pili, ilhali wale wa shule za kibinafsi walio katika darasa la pili wana ufahamu wa kupigiwa mfano. Je, migomo ya walimu itakuwa ni fujo tu au matunda yake yataonekana hatimaye? Saida Swaleh, KTN Leo.
Na baada ya taarifa yake Saida Swaleh, tungependa maoni yako. Ndio maana katika sehemu ya kauli yako leo tunauliza, je, migomo ya mara kwa mara ndiyo suluhu ya matakwa ya walimu kwa serikali? Je, migomo ya mara kwa mara ndiyo suluhu ya matakwa ya walimu kwa serikali? Wasiliana nasi, anza na neno ndio au la kupitia nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN Kenya, @KTN Leo ama @mkapombe, na bila shaka nitaweza kusoma baadhi ya jumbe zitakazotumwa katika taarifa hizi. Tukirejelea taarifa yetu ya awali, siku moja baada ya mazungumzo kati ya chama cha KNUT na serikali kugonga mwamba, chama cha KUPPET leo kimefika mbele ya waziri wa leba, lakini mazungumzo hayo vilevile yamegonga mwamba. Chama cha KUPPET kimedinda nyongeza ya tume ya TSC kwenye marupurupu ya walimu, wakisema kuwa wanachodai ni nyongeza ya mishahara kwa walimu kwa kati ya 100% hadi 150%.
Juzi tuliona minister ambaye yuko hapa anapewa house allowance ya 200 allowance, sijui ili dhuru namna gani bajeti ya nchi hii, lakini mwalimu akitaka house allowance ya shilingi 5,000 basi ndio public inaambiwa kwamba inadhuru.
We are open for any meetings. If the government has got a considerable offer, we can even meet at midnight.
I call upon those teachers who have not already resumed classes to do so as directed by the Ministry of Education and the Teacher Service Commission. Those who heed my call and return to class will be guaranteed of their security, and no punitive action will be taken against them.
Katika siasa sasa, chama cha ODM kimeanza kupokea maombi ya wagombea wa kiti cha ubunge cha Kajiado ya Kati kwa uchaguzi mdogo unaotazamiwa kufanyika Machi tarehe 16. Tarehe ya mwisho ya kutoa maombi hayo ni Ijumaa tarehe 9. Katibu mkuu wa chama hicho Ababu Namwamba amewahakikishia wakazi wa eneo bunge hilo kuwa wataendesha shughuli ya kumteua atakayepeperusha bendera ya chama hicho kwa njia huru.
We would like to assure our supporters in Kajiado and the entire country that we shall field a popular candidate to face off with our opponents in the March 2015 by-election.
We are very, very new in office. We will experience challenges, but we have very strong resolve and determination to make our party better, stronger, and in a good position. We together, within the CORD umbrella, shall mount a vigorous campaign across the length and breadth of Kajiado Central constituency with the sole aim of recapturing that seat, which rightly belongs here.
Na mtazamaji, katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza, je, migomo ya mara kwa mara ndiyo suluhu ya matakwa ya walimu? Unaweza kuendelea kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN Kenya, @KTN Leo ama @mKapombe. Napumzika kidogo tupate kamusi ya leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno siga. Siga ni kuwa tofauti. Mfano katika sentensi: familia ya Yebei imesiga kauli kuwa jamaa yao alikuwa shahidi wa naibu wa rais katika kesi inayomkabili mahakamani ya ICC.
Karibu tena. Mojawapo ya maeneo yenye mazao mengi ya chakula nchini Kenya ni eneo la Mlima Elgon. Licha ya hiyo, wilaya hiyo ya Mlimani ambayo ni sehemu ya kaunti ya Bungoma haina hata kilomita 1 ya barabara ya lami. Njia ya pekee ya usafirishaji wa mazao hadi kwenye nyanda za nchini kutoka mlimani ni kutumia punda. Lakini sasa huenda hali hiyo ikaanza kurekebishwa baada ya serikali ya kaunti kuanza kuchangamkia swala la miundo msingi. Robert Wanyonyi anaarifu.
Ndiyo taswira ya ugumu wa uchukuzi Mlima Elgon. Barabara mbovu zinazoathiri vibaya shughuli muhimu za kilimo katika eneo hili la ardhi yenye rutuba.
Watu wetu kutoka pande hii ingine wakitaka kuleta vyakula vyao mpaka kwa soko inakuwa ngumu, mpaka inabidi wanatumia punda, tunatumia matrakta.
Mazao mashambani ni mengi, huku wanunuzi katika masoko kama Chwele, Kimilili na Kitale wakiwa wengi. Lakini licha ya hiyo, wilaya nzima ya Elgon kaunti ya Bungoma haina hata kilomita 1 ya barabara ya lami.
Barabara imelimwa ya hali ya juu tangu dunia iumbwe haijalimwa hivyo, lakini maram iletwe maram, ile maram ile inakaa hata ukitembea na mguu huwezi tembea.
Kufuatia malalamiko haya, serikali ya kaunti imezindua miradi mipya 42 hapa Elgon ili kuimarisha muundo msingi.
Sababu nikiwa gavana lazima niangalie sehemu zote za kaunti.
Gavana Lusaka ameagiza wanakandarasi wa kukarabati barabara hapa Elgon kurejelea kazi ya awali katika muda wa wiki 2 kutokana na utendakazi duni.
Na huyo contractor nimeuliza hajalipwa, kwa hivyo akuja aweke maramu atengeneze hiyo barabara vile standard tunataka, ama afunge virago zake aende kwake.
Waziri wa barabara hapa Bungoma Stephen Nendela ametangaza kuanzishwa kwa miradi zaidi mwaka huu, huku akitoa wito kwa bunge la kaunti kuongeza mgao wa fedha kwa sekta ya barabara ili kuiwezesha kuafikia malengo ya mwaka huu.
Hatutaki kusikia watu wa Kopsiro wanashindwa kufika hospitali kwa sababu barabara ni mbaya, ama mazao inakataa kwenda sokoni kule chini kwa sababu barabara ni mbaya.
Kwenye utaratibu huu, serikali ya Lusaka imeanzisha mpango mpya wa wananchi kuuliza maswali kuhusu utendakazi wa serikali.
Kuna contract ya kuleta hata maramu na tractor, wacha hata lori kubwa kubwa. Some people involve us kwa construction, involve us kwa participation in this county.
Mkubaliane ile vitu mnataka kufanya nyinyi wenyewe as locals. Kama mnataka kuweka tank ama nini, hiyo itoke kwenu because you are the beneficiaries kwa hii vitu ambayo inazungumzwa hapa.
Serikali ya kaunti ya Bungoma imetangaza kuanzishwa kwa ukarabati wa miradi kadhaa ya barabara, haswa baada ya sekta hiyo kudorora kwa muda wa miaka mingi. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Ya KTN Leo michezo. Shirikisho la riadha nchini litafanya mkutano wiki ijayo ili kubaini adhabu atakayopewa Rita Jeptoo baada ya kuthibitishwa kuwa alitumia dawa za kusisimua misuli mwaka uliopita. Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama cha riadha nchini David Okeo amedokeza kuwa shirikisho la riadha litawachunguza wanariadha katika mashindano yote yatakayofanyika nchini.
Baada ya changamoto za utumizi wa dawa za kusisimua misuli mwaka uliopita, shirikisho la riadha nchini na Wakenya kwa jumla wana matumaini kuwa mambo yatabadilika msimu huu. Jukumu la kwanza mwaka huu kwa chama cha riadha nchini litakuwa ni kufanya kikao na kutoa adhabu kwa bingwa wa Boston na Chicago Rita Jeptoo ambaye alipatikana na hatia ya kutumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni.
I would like to confirm that the Medical Commission met and they have fixed the date for the hearing on the 15th of this month. That's next Thursday. And that's when we shall meet and decide and give the verdict.
Adhabu ya Jeptoo itatolewa na kamati ya afya ya shirikisho la riadha chini ya uongozi wa shirika la kukabili matumizi ya dawa za kusisimua misuli duniani WADA.
It is the federation that actually punishes the athlete and now communicates the punishment to the IF.
Chembe-chembe za damu ya Jeptoo zilifanyiwa uchunguzi wiki mbili tu kabla ya kutoa taji la Chicago, na kwenye kikao kitakachofanyika wiki ijao, mapato yake kutokana na mashindano ya mwaka uliopita yatazungumziwa.
If you have won and you tested positive, you have to return. Yeah. But you see, Rita's case, she had not been paid the money for this particular event.
Okeyo kwa upande mwingine amewaonya wanariadha kuhusu utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku haswa baada ya shirika la kukabili dawa hizo duniani WADA kuzindua orodha mpya ya adhabu ambapo mwanaspoti atapigwa marufuku kwa kipindi kisichopungua miaka 4. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Naam, katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza kama migomo ndio suluhu kwa matakwa ya walimu, na Kombo Kikechi anasema mwalimu asiye na motisha hawezi kutoa huduma bora kwa mwanafunzi, wapewe pesa. Na 41% wanasema ndio, huku 59% wakisema la, migomo sio suluhu. Nikiangalia nyingine hapa, Moses Nyamweya kutoka Kisii anasema serikali wasikize walimu ili watafute suluhisho la kudumu kuhusiana na mgomo wa walimu. Ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Shukran sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, asante. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.